Karibu tena mtazamaji wa Azam 2 hapa katika Azam TV katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa hivi leo ni siku ya Jumanne Juni 2, 2015. Tuna gazeti moja tu la michezo ambalo ni Bingwa, na moja kwa moja tunaingia katika gazeti hilo na kuangalia ni yapi yaliyoandikwa na mhariri wa gazeti hili. Katika ukurasa wa kwanza, habari kuu hapa ni du, kumbe Niyonzima ahusika usajili Simba. Na kuna nukuu ndogo hapa ambayo inasema kwamba Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakiwindwa kwa udi na uvumba na Simba ili aweze kusajiliwa kwa ajili ya msimu ujao. Na katika ukurasa huo huo, Arsenal yamtengea dau Aubameyang, ni ile mashini inayowasha moto Dortmund. Lulu amtolea uvivu mbaya wake na Messi aipa ujanja Simba. De Gea atoa tamko, mashabiki United Madrid wa pagawa. Arsenal wamwombea radhi Panya Road Wilshere, na Man United namba 1 kwa Schneiderlin. Tunatoka hapo tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu ni kama vile tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, du kumbe Niyonzima ahusika usajili Simba, na Simba hatusajili wachezaji ndani ya mabano ndorobo. Messi aipa ujanja Simba na hivyo amfukuzisha Casillas Simba. Katika ukurasa wa tatu, Kiongera awatia wazimu viongozi wa Simba SC na kiungo Mkenya awagomea Coastal Union. Katika habari picha ni wachezaji wa timu ya Taifa Stars wakiwa katika mazoezi kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam jana, wakijiandaa kwa mechi ya kimataifa ambayo hakueleza ni mechi gani. Katika ukurasa huo huo, Azam wa mnasa mkali wa mabao Mtibwa. Ni kwamba Azam imefanya kweli baada ya kuinasa saini ya mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Ame Ali. Dan Sserunkuma avuta pumzi na Julio aukana usajili Mwadui FC. Katika ukurasa wa 4, Cairo Nairobi wa babe tena michuano ya majiji na Samjela Cup shughuli pevu kuanzia kesho. Magongo wasema ziara ya Uholanzi itatoa somo. CDA yaita wenye vipaji. Burahati Queens yaitungua JKT Queens na New Habari yajiandaa na Family Bonanza. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni hasomeki, De Gea awacha njia panda mashabiki wa United na Madrid. Kuna nukuu ambayo anasema katika siku ya mwisho ya msimu kocha wa United Louis van Gaal akilizungumzia ishu ya De Gea na kusema kuwa kipa huyo namba 1 wa miamba hiyo ya Old Trafford anatakiwa kufanya uamuzi mapema wa nini anataka, ili na yeye kama kocha anaweka mipango yake sawa kwenye usajili. Katika ukurasa huo huo, Fellaini ampeleka Di Maria PSG na Arsenal wamwombea radhi Wilshere. Tunachana na gazeti la Bingwa na mbele yangu sasa tuna gazeti la habari nzito nzito na za kitaifa, gazeti la Mtanzania, ambapo habari kuu kabisa hapo ni Makongoro Nyerere achafua hewa, adai Lowassa, Pinda, Wasira, Mwigulu wanahonga. Profesa Mwandosya, Balozi Ali Karume wajitosa rasmi. Na katika ukurasa huo huo nafikiri itakuwa ni kauli au nukuu tofauti kufuatana na kauli yake Makongoro, Mwandosya na Balozi Karume. Ukawa walia kuibiwa sera yao ya elimu. Na katika ukurasa wa pili ni habari ukurasa mzima kuhusiana na Makongoro achafua hali ya hewa. Na ukurasa wa tatu vile vile ni mwendeleo wa habari hiyo iliyopo katika ukurasa wa pili. Na kwenda katika ukurasa wa 4 ambapo Ukawa walia kuibiwa sera yao ya elimu na Tanzania mwenyeji wa jukwaa la vitambulisho. Lukuvi amaliza mgogoro mji mpya Kigamboni. Katika ukurasa wa 5, Profesa Mwandosya ni nani?
Na pia kuna profile hapa ya Charles Makongoro Nyerere. Na kuenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania ambapo habari kuu ni Casillas atema nyongo Simba. Na katika habari picha ni mchezaji wa timu ya jiji la Cairo ya Misri Ayman Shaukat akifunga pointi huku wachezaji wa Gardo ya Somalia wakimwangalia katika fainali ya mashindano ya majiji yaliyomalizika kwenye uwanja wa ndani wa taifa Dar es Salaam juzi. Cairo ilishinda 79-59. Katika ukurasa huo huo Rose Ndauka asema sisikiti kukosa tuzo za filamu, na Ture agoma kuondoka Manchester City. Ulimwengu afanya mauaji Kongo, na UEFA na njama za kujitoa FIFA. Sasa ni zamu ya Habari Leo ambapo mbio za kumrithi Kikwete za noga. Mwandosya, Makongoro, Karume watangaza nia. Leo ni zamu ya Profesa Muhongo na Sumaye. Katika ukurasa huo huo BRN yapaisha sekta ya elimu, yafanikiwa kwa asilimia 81 katika awamu ya kwanza. Nguvu yaelekezwa katika udhibiti bora wa elimu. Na katika ukurasa huo huo pia kuna habari kwamba Rais Jakaya Kikwete ameanza ziara ya wiki moja katika nchi tatu za Ulaya, mgogoro Kigamboni. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo mbio za kumrithi Kikwete za noga na BRN ni habari zote ambazo tuliweza kuziona katika ukurasa wa kwanza. Na tukaenda katika ukurasa wa tatu, tunaanza na habari picha ambapo ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda akikagua gari la kubeba wagonjwa lililotolewa na kampuni ya Said Corporation Limited kwa ajili ya hospitali ya Endulen ya Ngorongoro. Gari lilikabidhiwa kwa waziri mkuu ofisini kwake jijini Dar es Salaam jana na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Masud Raiman Said. Muhongo kutangaza nia kuwania urais leo, na chagueni rais atakayewaletea maendeleo ni kauli ya askofu. Katika ukurasa huo huo, wabunge walia na fedha za wanafunzi. Ni kwamba wabunge waiomba serikali kuongeza fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, kurejesha idara ya ukaguzi na kulipa malimbikizo yote wanayodaiwa na walimu. Na Rais Kikwete ziarani Ulaya. Kwa muktasari ni kwamba Rais Jakaya Kikwete jana alianza ziara rasmi ya wiki moja katika nchi tatu za Ulaya kwa mwaliko wa viongozi wa nchi hizo. Rais Kikwete ambaye aliondoka nchini usiku wa kuamkia jana baada ya kumaliza kuendesha mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.